Yaqulu Nabii alayhi salatu wassalam kama fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
يقول النبي عليه الصلاة والسلام:
Abu Huraira anasema alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayuha nnas, enyi watu, qad faradha alaykumul hajj fahujju.
حج فحجوا.
Allah tabaraka wa taala amekufaradhishieni ibada ya hija, basi nendeni mkatekeleze ibada hiyo. Wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa fursa, leo Muislamu ana uwezo wa kubadilisha pengine magari, kubadilisha vitu vya thamani kila mwaka, lakini bil asaf hajaweza yeye kutekeleza ibada ya hija. Bali unakuta ndugu zetu katika imani wanavutika na mambo mengine ya batil. Muislamu anakwambia mimi nafanya ziara, nataka niende nikaangalie maajabu saba ya dunia. Anaenda Ujerumani, sijui anaenda Ufaransa, anatumia pesa nyingi sana wakati hajafanya ziara ya Baitullahi alharam. Wallahi hakuna ziara bora kama kuzuru nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema inna awwala baitin wudhi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah anaisifia nyumba Al-Kaaba, inna awwala baitin wudhi'a linnas, hakika nyumba ya kwanza kabisa waliowekewa watu kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakka, ni ile iliyopo Bakka, yani Makka. Bakka ni ismu min asma'i Makka, ni moja ya majina ya Makka tukufu. Ile ndiyo nyumba ya kwanza kabisa. Allah anasema hudan lil alamin, ndani yake kuna mwongozo kwa wale walimwengu wote. Kwa hiyo lazima Muislamu awe ana shauku, awe ana hamu ya kuizuru Baitullahi alharam. Kila siku amuombe Allah na aseme ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, kwamba laiti na mimi Allah angenipa fursa ili na mimi niende kushuhudia kupata ufaulu uliokuwa mkubwa. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anasema fihi ayatun bayinat, kule kuna alama zilizokuwa za wazi katika albayt, ikiwepo makamu Ibrahim, sehemu aliyosimama Nabillahi Ibrahim kwa ajili ya kuijenga ile Al-Kaaba. Wakasema ulama tafsiri, ayatun bayinat, alama nyinginezo zilizokuwa za wazi, ikiwepo mtu anashuhudilia sehemu ya Arafa, sehemu ambayo ni tukufu, anashuhudilia maeneo ya Muzdalifa, Safa na Marwa, Mau Zamzam, na athari ambazo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabillahi Ibrahim alayhi salam ambazo walivyotoa mafundisho kwa umma huu jinsi gani utaifanya ibada hiyo.